Alikuwa na matumaini mengi kwa mtoto wa pekee kiasi cha kukopa hela za kulipa chuoni, akijua fika kwamba mtoto wake Jeff Macharia atakuja kumtoa katika lindi la umaskini, lakini siku ya kufurahia matunda hayo haikuwadia.
Kwangu naona hata saa hizi nashindwa hata nitaanza wapi kabisa. Sasa sioni maisha mbele ya hiyo. Hii alikuwa tegemeo yangu, ndio nilikuwa najitolea kwa kila kitu, hata kama ni kukopa my brothers, hata kama niko maloan ya majani chai. Kama sasa niko na loan ya majani chai, hata hii bonus siwezi nikapata kitu, nilikuwa nimeichukua nimlipie, lakini Mungu ni mwema.
Ni taarifa ambazo alizipata kwa jirani kuhusiana na shambulizi lililokuwa likiendelea katika chuo kikuu cha Moi eneo la Garissa.
He is 19 years old, alizaliwa 96 na tuko na mtoto huyo peke yake. Mama yake anakuwa na tabu ya roho, kwa hivyo wakati alipata huyo, we were advised by the doctors not to, he has an aortic valve disease, so kaadvisiwa there is no need for another child, which we agreed with. Hivyo tumemsomesha na tabu zetu, majani chai, ufundi yangu.
Jeff Macharia ni mzazi mmoja kati ya wale waliokuja kushuhudia miili ya wapendwa wao, huku wengi wasiamini walichokishuhudia. Mmoja baada ya mwingine. Kwanza walipaswa kuingia katika chumba hiki ili waweze kutambua picha za wapendwa wao kabla ya kuingia katika chumba cha pili ili kutambua miili.
Ya, nitasubiri nione hiyo mili ambayo inafika kwa sasa. After that niweze kujua venye nitafanya uchunguzi wangu, nijue ama nitaenda Garissa.
Kila saa miili zaidi ikiletwa Chiromo, jazba na huzuni zikiwazidi waliofika. Na kwa wale waliokosa kutambua wapendwa wao, walisalia na mahangaiko chungu nzima.
Now we don't know where he is. The worst dilemma is we don't even know whether he's alive or not.
Matarajio ya wengi yakizidi kufika upeoni. Swala ambalo shirika la Msalaba Mwekundu lilionekana kutilia mkazo.
This is the exercise, what's been happening. We know it's tedious and it's a bit maybe slow and it may be angering people, but we just are pleading and asking families and those who lost loved ones to be more patient.
Kufikia sasa, shughuli za kutambua miili inaendelea, huku familia zikitarajiwa kupewa miili yao hapo kesho. Huku familia zikitarajiwa kupewa miili hapo kesho. Kituo cha kitaifa cha kukabili majanga kikianzishwa katika uwanja wa kitaifa wa Nyayo. Kituo hicho kitawapa ushauri na saha walioathirika. Lulu Hassan, Citizen Nipashe.